Kaka katoto kapo kando ya mto kanaenjoy upepo mtamu sana unaoletwa na mawimbi. Ghafla hili vampire jeusi likatokea, likarusha kimbola, kikagoma kikarudi kwake. Likajikamua, likarusha tena, kikagoma kikarudi tena kwake. Likaona sio kweli, likakusanya kwa mikono miwili ila kikarudi tena. Alipogeuka, vampire alichomwa na miale ya mwanga mikali mno, akageuka kuwa kunguru mweusi, akapepea zake akasepa. Huyu mtoto ni nani na ana uwezo gani ndani yake? Pia huyu vampire akatumwa na nani na wanabifu gani kati yao? Ngoja tuanze mwanzoni ili tuwajue zaidi. Hili grupu la mavampire linaloongozwa na Ogebe hapa wanajadili kuhusiana na maisha yao. Wanadai kuwa wanategemea sana damu za wanadamu ili waweze kuishi. Wanadai hawali nyasi wao, ila ni damu tu ndo maisha yao halisi. Huyu binti anamsubiria mchumba wake Ukene, wamepanga promise wakutane. Mdada akafika on time, ila mwamba bado hajatokea. Ghafla vampire jeusi likamvuta pale, meno kwenye shingo, kisha likamnyonya damu. Naomba kwanza unisupport kwa kubonyeza neno subscribe, kisha turn on notification bell ili Lenji Media tuzidi kuwa familia kubwa zaidi. Basi bana, huyu mtoto anaitwa Chimamanda. Macho yake akadetect kuwa kuna mambo yasiyo ya kawaida yanaendelea kwenye ardhi yao. Ilibidi afanye msako wa uchunguzi wa haraka zaidi. Kaja mpaka maeneo ya hapa hivi, akanyosha mkono juu, hali ya tofauti ikapiga angani na macho yakadetect kuwa kuna ujio wa viumbe visivyokuwa vya kawaida katika kijiji chao. Hali ile ya kuchunguzwa ikawafikia ndugu mavampaya. Mkuu wao Ogebe akasema kuwa yeyote atakayefanya jaribio la kutuchunguza sisi inabidi damu yake tuinywe haraka sana. Akamtuma huyu binti yake wa kazi aitwaye Igube akamalize swala. Akarudi kwenye staili yake ya ukunguru kisha akapepea. Huyu hapa ni mamake na Chimamanda. Anaishi na watoto wake wawili, Chimamanda na Chineche. Hapa anamtafuta Chimamanda maana hajamuona ndani, hayupo, kaja nje kumtafuta. Akamuita Chineche ili amuulizie hili swala. Wakati wanaendelea kujibizana pale, mara Chimamanda naye akafika. Ulikuwa wapi? Asa wakati mwingine ukiondoka bila kuniaga, walai nitakupiga makofi mpaka uchanganyikiwe. Dadake alichukia mno kwa sababu anamsababishia yeye agombezwe na mama yao. Pia mama yao mwenyewe alikuwa na wasiwasi sana juu ya mtoto wake. Huyu mwenye shati nyekundu wa kulia anaitwa Ukene. Huyu wa kushoto ni rafiki yake anayeitwa Obina, ndiye baba yake na Igube yule binti vampire. Ukene ndiye aliyekuwaga anasubiriwa na mchumba wake pale ile siku. Mwisho wa siku yule mchumba wake akanyonywa damu na vampire. Hivyo basi hapa anamsanua Obina kuwa binti yake sio mtu wa kawaida, yule ni vampire. Ila Obina akawa anagoma kweli kweli kuwa binti yake.